DJ, niambie.
Poa mwanangu.
Mzee wa donut.
Ah, mzima.
Uko vizuri?
Wewe unyama mwingi.
Bwana wanatamba sana.
Ah, wanatamba ndugu zetu vyula hawa. Wako kwenye mto wao, lazima warukeruke.
Lakini katika hatua za makundi, kundi gani wewe kwako unaona ni gumu sana ukiangalia Young Africans na upande wa Simba Sports Club, tukianzia kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika?
Ah, unajua jana mimi nilianza kuongea jana. Na jana uzuri niliwaambia kundi la Yanga ni kundi gumu. Kundi la Yanga ni gumu. Mimi jana nilikaa kwanza na Nasoro. Nimsikiza Nasoro alichokuwa anakiongea. Nikamwambia Nasoro kitu kimoja tu. Kama naliona kundi lake ni jepesi, maana yeye alisema kwenye kundi lake Yanga anashika nafasi ya kwanza. Nikamwambia mbele ya media aweke hela. Yanga hawezi kutoboa kwenda kokote. Yaani hata hiyo robo yenyewe haifiki. Safari ya Yanga imeishia pale.
Kwa hiyo Yanga imeishia pale.
Kabisa kabisa.
Yaani kwa nini iishie safari hapo huku Young Africans alikuwa poti 2 kama ulivyo poti 2?
Brother, wenzetu kuweka poti 2 kwa sisi na Yanga kwa poti 2, poti 2 sio shida. Shida angalia vision. Simba wana vision gani na Yanga wana vision gani? Hiyo ndo shida. Watu wanashindwa kutofautisha hapo. Rank ya Simba iko juu, rank ya Yanga iko chini. Sawa? Alafu ukizungumzia kuhusiana na masuala haya, Yanga anashindwa kuelewa. Yanga anashindwa kujua Simba wamejipambanua muda mrefu. Simba wanaanza kujipambanua, Yanga wako kwa mama zao wananyonya. Sawa? Yanga alijaribu ndani ya misimu miwili akafeli misimu yote. Simba aliangalia niliangukia wapi, aliporudi kujaribu alibahatika kuanzia pale pale, hakufeli. Simba anakwenda msimu wa 7 back to back klabu bingwa, back to back shirikisho. Kama sio hujuma ya mwaka jana iliyotendeka, Simba ilikombe alikuwa analibakiza na ilikuwa ina shida yoyote. RS Berkane walishakubali katika ardhi ya Tanzania kwamba, na walisema kwamba tunaiheshimu Simba ndani ya ardhi ya Tanzania, sisi kwetu hatuwezi kuondoka na kitu. Lakini ilipigwa watu wanavyojua, kwa sababu na mabwana sisi tulifeli nao wafeli, na ndio kilichotokea. Mechi wakaihamisha kwenda Amani. Taarifa zinatoka na uongozi wa dini wa serikali kwamba uwanja uko tayari. TFF anatangaza uwanja uko tayari, watu wanasema hiyo mechi ihamishiwe Amani. Kwa vigezo vipi? Watu wanaandika barua, wanaambiwa nani, shauri lenu linatupiliwa mbali, mechi ichezwe Amani, kama sio figisu. Mwisho wa picha watu wamepotea, tumepotea, kombe limekwenda alipokwenda, watu wamefurahia kwa sababu wote tumefanyaje? Tumekosa. Lakini uhalisia, kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho lilitakiwa libaki hapa, na aliyotakiwa kulibakiza ni Simba Sports. Nakumbuka kauli moja ambayo alisemaga hayati, kama namkumbuka Magufuli, katika hotuba yake alisema watu wa kwanza ninawaona kuniletea kombe ni Simba Sports. Kweli si kweli? Na hiyo kauli ipo na inaishi. Na Simba walitaka kuamua kufanya hicho ili kuthibitisha kwamba umeondoka mzee mbele za haki, lakini kombe sisi tulitaka tukupe hapa hapa. Huyu aliyekuwepo alipokea kombe kwa niaba yako. Lakini figisu za Utanzania na mambo ya Kitanzania hali ikawa ndio hivyo ilivyotokea.
Nyie mnalaumu sana mechi yenu ile kwenda kuchezewa kule Zanzibar. Lakini Young Africans michezo yao yote ya hatua za makundi wameipeleka kule. Mbona wenyewe hawana tabu na Zanzibar? Nyie kwa nini mnakuwa mnalawama nyingi mechi kwenda kuchezewa kwenye dimba la Amani?
Aha, kwanza tumefurahi. Tukija huko si tumefurahi. Hatuwezi kuuchafua uwanja alafu sisi tu tunafanya kazi ya kuusafisha. Yanga wanatuchafulia uwanja. Sisi ndo tunafanya miaka nenda miaka rudi, tunatumia nguvu kubwa kuwasafishia Yanga uwanja. Mfano, msimu wa mwaka juzi Yanga sikatolewa hapa hapa Taifa. Hapa hapa kwa Mkapa alitoka. Nakumbuka Simba alikuja akausafisha. Na ndio timu pekee iliyokwenda peke yake. Zilizobaki zote zilirudi. Kwa sisi tulikuwa jukumu letu la kuusafisha uwanja kwa hali na mali. Sasa imefikia wakati tumechoka. Na wao sasa wafanye watafute cha kwao. Ndio maana umeona wamekimbilia wapi? Amani. Na mimi nakwambia mwandishi, nakupa mechi moja tu.
Mechi moja tu Yanga atakayechezea Amani. Zilizobaki utakuja kusikia kwa nini mechi iende Amani.
Zitaanza kusikika.
Wataanza tena. Sisi tunawajua hawa. Sisi tulihama. Sisi ndo waanzilishi, tulianza tukaenda katika uwanja wa Azam Complex. Tukafanya pale Azam Complex. Mwisho wa picha walivyoona sisi tunapata matokeo mazuri wakahama walikotoka. Tunakwenda Azam. Tukawakaribisha. Karibuni. Walipokuja naniliu Azam, sisi tukawaambia Azam hatuna baya na nyie. Si ndio? Hatujagombana na nyie. Sisi ni wakilishi wetu wa pamoja na nyie. Sisi tunaomba tuondoke. Hatuwezi tukakaa sehemu moja na mabwana. Tunajua hali ya hewa itachafuka. Tukaondoka pale, tukahamia KMC. Walitufuata hawakutufuata? Kwa nini walikuja? Yaani wale wanathubutu kujaribu anachokifanya Simba wakipate. Mfano mfupi nakupa tena. Kulikuwa na uzinduzi wa jezi mwaka huu. Simba alienda kuzindulia wapi jezi zao? Kwanza tuanze Simba na Yanga, ni nani alianza kuzindua jezi mapema? Kama unakumbuka. Msimu huu Yanga alianza, si ndio? Simba alikwenda kuzindulia jezi zake wapi kama unakumbuka? Superdome. Alafu Yanga hapana bwana. Simba wamekwenda kuzindua kibegi cha jezi mkoani, sio Dar es Salaam. Huu msimu. Hapana, msimu huu wamezindulia Njombe. Yanga walipoona Simba wanakwenda Njombe na wao wakahamisha kutoka Dar es Salaam kwenda wapi? Mbeya, wakati tayari jezi zao walishazizindua Dar es Salaam. Kwa hiyo yote yale wanaangalia Simba matunda yake yako wapi. Wanaangalia Simba nini anafanya. Simba ndo mwakilishi. Mpaka leo hii unasikia kuna Yanga Day, sijui kuna nini. Yaani sasa hivi Simba kawa kioo. Brother, ukimzungumzia Simba unazungumzia kioo cha Tanzania. Sisi tunachokifanya Yanga wanaiga, sisi hatuigi. Leo hii ukiangalia hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba Sports anayethubutu kwenda Yanga kuambia tunataka mchezaji au kufuata mchezaji. Lakini Yanga wanakuja kuthubutu kufuata mchezaji Simba. Maana yake bado wanajifunza, bado wanatafuta nini Simba wanakwenda, lakini hawapati majibu. Brother, Simba kioo. Na ukiifata Simba unakwenda kwenye mafanikio ya kweli, sio mafanikio ya bla bla. Sasa nawaambia Yanga na nawaambia na wengine, Simba ndiyo mwakilishi wa kwanza kupeleka timu nne hapa Tanzania. Hilo najua nyinyi waandishi mnajua, na hakuna mtu ambaye analipinga hilo, hata akiwa shabiki wa Yanga. Ndiyo timu ya kwanza pekee iliyoweza kufanya ziende timu nne, na ndiyo timu pekee mpaka sasa CAF, FIFA wanaitolea macho. Sasa hivi huwezi kumzungumzia Yanga ukamzungumzia sijui na hao waliokuwa chini chini hawa. Never. Yanga sasa hivi ukimzungumzia Simba at least kidogo waweza kuzungumzia kwa majiant. Ukaangalia ingawaje wenzetu wana renki za juu, sisi bado renki zetu hazijafika juu sana, lakini ziko kati. Mamelodi, Ahali, kwa sababu wale wana uwekezaji mkubwa, Wydad, Raja Casablanca, nani Esperance de Tunis, kwa sababu wale wenzetu wana uwekezaji na wameshaweza kupiga hatua kubwa katika bara la Afrika. Lakini sisi sasa tumefata zile nyayo, tukaamua tupunguze baadhi ya timu. Brother, kutoka nafasi ya 6 kupanda nafasi ya 5 sio kazi ndogo kwa Afrika. Kuna vilabu vingapi vizuri? Kuna vilabu vingapi vina uwekezaji mkubwa? Kuna vilabu vingapi vina wachezaji wazuri, vina timu nzuri? Lakini leo hii CAF wakakaa, wakajadili, wakafikiri kwa kina Simba kuipa hadhi ya namba 5.
Mara nyingi mmekuwa mkilizungumzia grupu la Young Africans na kusema kwamba lina ugumu. Vipi kwenye upande wa kundi lenu?
Sisi kundi letu brother, nikikuzungumzia katika kundi letu, kundi la Simba si gumu kivyo. Wale wote wanayekuja, niambie giant pale mkubwa zaidi. Ukiondoa nani yule nani huyu wa juu nani Esperance de Tunis, ukimuondoa yeye, Hebu nitafutie wengine wawili ambao wenye hadhi kama ya Simba kwa wale waliobaki.
Vipi kuhusu Petro Atletico ambaye,
Nimesema hivi, nitafutie wawili, ukiondoa Esperance de Tunis, nitafutie wale wawili, ni nani mwenye hadhi kama ya Simba?
Lakini kwenye hatua ambazo wewe ushafika kwenye kombe hilo la mabingwa, hata Petro Atletico ashafika pia.
Mara ngapi kaka? Petro Atletico kafika mara ngapi? Back to back mara ya ngapi? Swali kwako wewe mwandishi. Mara ya ngapi? Simba na mara 7 back to back hajashuka. Simba sometime kutolewa makundi ni fuku na ni bahati mbaya za Utanzania tu. Yaani ni sisi wenyewe. Lakini Simba sio hadhi sasa hivi ya kufika makundi. Yaani wewe sasa hivi, yaani Simba akishaanza kucheza klabu bingwa, basi sasa hivi talent ya Simba ya kwanza ilikuwa makundi. Sikiliza brother, Simba alikwenda ngazi kwa ngazi, hawakukurupuka kuitafuta ngazi moja kwa moja. Walianza na makundi, wakafuzu. Wakasema hapa tulipo hapatoshi, wakaitafuta robo. Wamestiki na robo. Sasa hivi Simba brother anatafuta sehemu kuu mbili, nusu finali na final. Kwisha. Ikijalia kombe libaki Afrika kwa mara ya kwanza, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba ili kombe atalibakiza.
Afrika ndo lilipo. Libaki East Africa.
Liko Afrika, ibaki East Africa, liko Afrika lakini East Africa ndani ya Simba Sports, ardhi ya Tanzania. Inshallah tuombe dua kabla mama hajaondoka madarakani, kombe tutamkabidhi.
Kuna sauti zinasikika kwamba eti oh, Clement Mzize hii ni kwa hiki ambacho anakipitia ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Ni sahihi?
Mimi kuzungumzia mchezaji wa timu nyingine siwezi kumzungumzia. Kwa sababu nikisema siwezi kuzungumzia, Clement Mzize ni mchezaji wa Yanga. Ana management yake ndani ya Yanga na ana uongozi wake ndani ya Yanga. Kwa hiyo nikimzungumzia Clement Mzize, yani kama naweza nikasema naweza nikamkosea au
Tuzungumzie kwa faida ya timu ya taifa ya Tanzania.
sawa kwa taifa la Tanzania. Tukija kwenye taifa sasa, mimi naweza kusema si kwa ajili ya Simba wala si kwa ajili ya lolote. Clement Mzize mkumbuke, ile sio drama, ule sio mdoli, yule ni Mtanzania, ni Mtanzania halisi na ni mchezaji wa Kitanzania halisi. Kwa hiyo kile anachopitia wachezaji wengi huwa wanakipitia, kuwa majeraha, kuwa na changamoto ndogo ndogo, ni wachezaji wengi, sio hapa, hata Afrika, Ulaya tunaona hayo mambo yapo. Lakini usiseme kwa ajili ya timu fulani au kwa ajili ya chombo fulani, hapana. Clement Mzize tukubali kwamba amepata majeruhi kama uongozi wa Yanga ulivyotangaza, na analikava taratibu kwa kufanya mazoezi na wenzie, atakaa sawa na ataitumikia Yanga. Mengineyo hizo ni porojo na propaganda tu, hakuna kitu kama hicho.
Kuna misumari.
Misumari sio kwetu brother. Sisi Clement Mzize sio mchezaji wetu. Alafu Simba haina misumari. Simba ina uchezaji. Simba jitume. Misumari inatoka wapi brother? Waliokuwa wanafanya misumari wote Simba ashatoa zamani. Simba sasa hivi wana wachezaji, Simba hawana watu nani wale wazee wa kupuliza. Jana nilimsikiliza mtu mmoja akasema sisi juzi tumepita, lakini moshi ulitoka. Moshi ulitoka mwingi. Mimi nikamuuliza swali moja, moshi ndo ulicheza uwanjani au nyinyi ndo mlicheza uwanjani? Kwa hiyo tuamini ushindi wenu ulipitia moshi au ulipitia kuingizwa bure? Sijui unanielewa? Ushindi wenu ulipitia kwa ajili ya kuingizwa bure au ule moshi? Kama ni moshi basi na sisi tutumie moshi tulete kombe.
Shukrani sana Benji.
Amina.